Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Haji Sunday Manara ameposti takwimu za duru la kwanza, lakini takwimu ambazo zinaashiria kwamba Yanga Sports Club huenda akawa bingwa kwa msimu huu wa 2021 2022. Nikukumbushe kwamba Yanga Sports Club wamecheza michezo 15 wakiwa wameshinda michezo 12 na wamedraw michezo mitatu pekee, hawajaruhusu kipigo cha aina yeyote na wakiwa wamejikusanyia pointi 39. Nitakusomea caption ya kwanza na kisha caption ya pili ambayo imejaza takwimu zote za duru la kwanza. Unaambia kwamba NBC mzunguko wa kwanza, mechi 15 za ushindi, kwamba ni mechi 15 pointi 39, nafasi ni ya kwanza, kwamba una Bangala, Diarra, Aucho, Djuma Shaban, Mayele, Sure Boy, Maradona Feitoto, Saido Ntibazonkiza, Yacouba Songne, Jesus Moloko, Kibwana Shomari, Msheli, Mauya, Nkane, Chico Makambo, Kaseke, Boxer, Ngushi, Yasin, Blyson, Ambundo, Job Baka, Mwamnyeto, Balama, Johola, Athman na una GSM na kadhalika. Unakosaje ubingwa? Yes, alafu chini anaandika kwamba topic ni Makolo topic. Kwamba ni Makolo topic, hicho ndo kilichoandikwa kwenye caption. Na chini tena kuna kitu kinaitwa BMW Bugatti, msemaji wa wananchi. Mara baada ya caption hiyo akizungumzia takwimu na kile walichokifanya Yanga Sports Club duru la kwanza, chini kaweka takwimu. Sasa hapa anaenda kitakwimu. Takwimu za duru la kwanza ligi kuu. Timu zilizofunga magoli mengi, Yanga Sports Club ni ya kwanza, wamefunga mabao 25. Timu ya pili ni Azam FC wamefunga mabao 20. Timu ya tatu ni Namungo FC wamefunga mabao 19. Timu ya nne ni Mbeya City wamefunga mabao 17 na timu ya tano ni Simba wamefunga mabao 16. Timu zilizoruhusu mabao machache, timu ya kwanza ni Yanga wameruhusu mabao 4. Timu ya pili ni Simba wameruhusu mabao 6. Timu ya tatu ni Polisi Tanzania wameruhusu mabao 12. Timu ya nne ni Mbeya City wameruhusu mabao 13 na timu ya tano ni Namungo FC wameruhusu mabao 14. Alafu anasema kwamba timu zenye clean sheet nyingi, Yanga Sports Club wana clean sheet 11, wanafuatiwa na Simba Sports Club wenye clean sheet 9, wanafuatiwa na Azam FC ambao wenye clean sheet 8, wanafuatiwa na Coastal Union wenye clean sheet 7. Timu zilizoshinda mechi nyingi, timu ya kwanza ni Yanga wameshinda michezo 12, timu ya pili ni Simba wameshinda michezo 9, timu ya tatu ni Azam wameshinda michezo 7, timu ya nne ni Namungo wameshinda michezo 6. Timu zilizopoteza michezo michache, Yanga hawajapoteza wakiwa nafasi ya kwanza. Timu ya pili ni Mbeya City wamepoteza michezo miwili. Timu ya tatu ambayo ni Simba wamepoteza michezo miwili na timu inayofuatia ni Namungo wamepoteza michezo minne na timu inayofuatia tena ni Polisi Tanzania wamepoteza michezo minne. Timu inayofuatia tena ni KMC wamepoteza michezo minne, Biashara wamepoteza michezo minne na Azam FC wamepoteza michezo mitano, Geita Gold nao wamepoteza michezo mitano. Timu zilizotoa sare chache zaidi, Young African wametoa sare 3, Azam FC wametoa sare 4, Simba Sports Club wametoa sare 4, Namungo wametoa sare 5. Alafu chini anamalizia kusema hivi, Chupli na TikTok Makolo, kwamba Chupli na TikTok Makolo. Usisahau akizungumzia TikTok ni kitendo cha Mohamed Dewji ambaye ndio bosi wa Simba kujiunga na mtandao wa TikTok ambapo waanzilishi wao ni wa China. Lakini pia anaendelea tena kusema hivi, nirudie, anaweka alama ya kuuliza, niwaulize nyie Makolo, nirudie kuwapa takwimu, endeleeni kukalili maisha kindezindezi. Hii ni 2022 Banchikicha Wahed. Haji Sunday Manara anasema kwa takwimu hizi basi moja kwa moja Simba hawatopindua Yanga na Yanga anatoa ubingwa. Hicho alichokisema na takwimu kama zilivyo, takwimu zenye usahihi kabisa. Unahisi ni kweli Yanga watakuwa mabingwa, na unahisi kwa takwimu hizi zinaweza zikapatikana ungwe ya pili, duru la pili la ligi kuu ya NBC Tanzania? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.